Nendelea khutsia nekhurumirakho shindu mpesa nakhurumira khanatasa mulanzalawanga bana befu mama banje nimuyanza sapote nimusapota mukhupire Seth sikhutufiyekho shindu shosishosi tawe mulanzalawanga. So munjira ya heshima lena lakaenda tsilenjera nani nase sisi usomea miwa. Seth amesema atahakikisha ameleta mobile weighbridge ili tan ya miwa unajulia kwa shamba, hauendi kujulia kwa factory. Unanielewa? Seth amesema ebei ya sukari neni no roga shakayo kweli ha mulambura bule numuyanza tire Seth mukhono bwami bwefu buberano mulanza banyinji ni basonja banje bandi ni bamakangala bandi ni ba kuka wanje Daktari Burudi yali mwiwa Makangala esembere mwikho wenu mulamburanga numuyanza khukhupe wefu amberi mulanzala wanga. Asante sana khukenako nenya khubola endi asante khandi khu Peter Salasya ni kijana wa shanje nekhwayanzana yesi yambolile ari kijana ambo.
Mlembe mnabalamu sese sangalire sana khubanyanga ino, si ndio? Kwa heshima kubwa ndenye nafasi ino kwanza kusema asante sana kwa mheshimiwa wetu ambaye ni MCA, mheshimiwa wetu Lazaro kwa kutukaribisha siku ya leo na pia kwa kumake a deliberate decision ya kwamba kusupport Mheshimiwa Seth Panyako. Pili, nataka nichukue pia hii nafasi kushukuru Mheshimiwa Mwanga Busieka kwa consequences. Akasema liwe lisiwe, but he must stand, hata kama akiwa the minority, majority whip, kunywa maji. So as I stand today here kama kijana, nataka niwaambie hii maneno ya women empowerment, mambo ya disability empowerment, mambo ya fathers empowerment, na huyu MCA amekuwa sijui minority, amekuwa majority. But hii ndio constituency ambayo haina level 4 hospital kwa sababu hawezi push. Umeona ametoa huko mtu mgonjwa wa kansa na diaper, waende weke kidole badala hata ile ilikuwa OTP ya kumprove. So these people, they don't have a plan. Na collect from 44 billion. Na mbona universities zimeshindwa kulipa the lecturers? Everything in this country through an animal called mambo ya EGP. Hii magavana hao wote ameogopesha magavana wote. They cannot tell the problems ambazo wanapitia kama magovernors. From July, August, September, October, we are in the second quarter ambayo ya financial year. Hakuna kaunti ambayo inapata pesa, zinapata pesa ya salaries peke yake, watu wanalipwa for doing nothing. Sahi there is nothing, yeye peke yake zile ambazo project ako na interest ndio zinapita peke yake. You cannot run like that a country and yet you want to say ya kwamba you want Kenya to be a Singapore of Kenya. It cannot happen. So nyinyi watu wangu, nataka niambie wakina Musalia Mudavadi. Wewe Musalia Mudavadi una brag tuko 4 billion. Utuambie mradi gani ambao umeleta, kampuni gani umeleta hapa Western Union. You know, they want to brag to us how they're billionaires and yet they are doing nothing. Omae, Mheshimiwa Kilao, ulikuwa unaombea mambo ya 30% sikuwa najua. Unajua ulikuwa ndani. Lakini hana wewe. Sio mengi. Lakini mimi naenda Amerika. Nataka nikiwa
Makofi kwa mheshimiwa, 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 mheshimiwa.
Haya, bana beru makhuba ka Peter Salasya khabola kali abwene khuli halala ikura mukhubira wina. Sasa tumsikize deputy party leader wa chama yenye kimetuheshimu, Mheshimiwa Cleophas Malala.
Abandu banje mlembe. Amaovu. Mimi leo nimeshukuru sana. Nimekuja hapa, nimeona umoja wa Waluhya, ile ambayo kijana wa Malwa alikufa akitafuta. Wakati Moses Malulu Injendi aliaga, baada ya matanga yake tulikuja hapa, nikakaa nikafikiria, nikasema ile safari tuache watoto wa jamii yake ya Wasonje wamalizishe. Mimi nilikuja nikakaa na vijana wawili wa hapa ya jamii ya Wasonje, nikakaa na ndugu yangu Ryan Injendi, mtoto wa Malulu, nikakaa na huyu Edgar, nikawaambia nyinyi ni vijana wawili, hamuwezi pigana na mnatoka kwa nyumba moja. Tukakubaliana hao waende kwa vyama tofauti tofauti, waende watafute tikiti ya vyama zao. Ryan alienda kwa chama cha UDA, kile ambacho baba yake alikuwa. Vile alifika kule, yule mtu ambaye alimdhulumu, yule mtu ambaye alimnyang'anya, sababu mnajua yule mtu alishinda UDA nominations alikuwa Ryan Malulu Injendi. Mtu ambaye alimnyang'anya alikuwa Mudavadi. Na mimi nilikasirika na hiyo tendo kwa sababu Mudavadi is a product of a by-election. Wakati baba yake alikufa ndio yeye akapewa kiti. Mbona alikuja kunyanyasa mtoto wa marehemu ambaye pia babake alikuwa tupwa? Bado niko na azma ya kuhakikisha Umsonje ametawala, amemaliza ile mambo ambayo Malulu alikuwa ameanza. Ndiposa nikashika huyu mtoto wenyu anaitwa Edgar Busiega. Sisi tumetembea na yeye. Yeye ni kijana ambaye ako na mawazo mazuri, lakini imefika hapa mbele tukasema kwamba kwa sababu ya heshima ya Mluya, sababu serikali ilikuwa inataka tusimame wote wawili, Panyako apate kura 16,000, huyu apate kura 14,000 na Ndako apate 18,000. Sasa sisi, huyu Ruto sijui anaonanga sisi ni matako yake ama nini? Yaani anaona sisi ni wajinga sana. Sisi tukakubaliana kwa sababu ya heshima ya Mluya, sisi tushikane. Huyu Edgar kupitia chama chetu cha DCP, tukaongea na chama cha DAP, tukakubaliana kwamba huyu Edgar Busiega, yeye kwa sababu ni kijana, arudi nyuma kidogo, tushikane, tusupport Seth Ambusini Panyako. Na mimi nimesema sasa I have taken over. Seth Panyako. Sasa nime take over hii campaign yako ya Seth Panyako. I want to lead your campaign. Na mimi nasikia iko kama mtu kingine kanatembea hapa aitwa Faruk. Mimi sasa huyo mtu uniachie mimi. Mimi uniachie huyo mtu. Huyo mtu tutamkimbiza kwa hii miwa. Anatoka hapa Ishekenyi. Aende asiende. Apotee asipotee. Jambo la pili, ningependa kuhakikishia na munisikie kwamba nyinyi hamjapoteza. Mimi